Kwa kuitikia wito wetu wa dharura. Ningependa kupitia kwenu kuwafahamisha Watanzania kwamba na wananchi kwa ujumla, mnamo tarehe 15 Machi 2020 tulipokea msafiri Mtanzania mwanamke mwenye umri wa miaka 46 ambaye aliwasili nchini na ndege ya Rwandan Air akitokea nchini Ubelgiji. Msafiri huyu aliondoka nchini tarehe 3 Machi 2020 ambapo kati ya tarehe 5 hadi tarehe 13 Machi alitembelea nchi za Sweden na Denmark na kurudi tena Ubelgiji na kurejea nchini tarehe 15 Machi saa 10 jioni. Msafiri huyu alipita uwanja wa ndege wa KIA akafanyiwa ukaguzi na maafisa wetu wa afya na kuonekana kutokuwa na homa. Baadaye alianza kujisikia vibaya akiwa hotelini na kwenda hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mount Meru Arusha, ambapo sampuli ilichukuliwa na kupelekwa maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii iliyopo Dar es Salaam kwa ajili ya uchunguzi. Ndugu wananchi, vipimo vya maabara vimethibitisha kuwa mtu huyu ana maambukizi ya ugonjwa wa Corona COVID-19. Mgonjwa anaendelea vizuri na matibabu. Ninapenda kutumia fursa hii kuwatoa hofu wananchi kwamba serikali inaendelea kuchukua hatua madhubuti za kuhakikisha ugonjwa huu unadhibitiwa ili usisambae nchini. Aidha, serikali inashirikiana na Shirika la Afya Duniani WHO na wadau katika kuendelea kutekeleza mikakati ya kukabiliana na ugonjwa huu. Aidha, ndugu wananchi, ninapenda kuendelea kuwataka wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu kama tunavyowapatia taarifa na elimu mara kwa mara kupitia njia mbalimbali. Aidha, kwa kuzingatia kanuni ya 46 ya Sheria ya Afya ya Jamii ya mwaka 2012, ninaelekeza mambo yafuatayo. Kwanza, Watanzania wasiokuwa na safari za lazima wanashauriwa kwa sasa kusitisha safari zao kwenye nchi zenye maambukizi. Pili, ninazitaka taasisi zote ikiwemo shule, hoteli, maduka ya biashara, nyumba za kulala wageni iwe ni lodge au guest houses, makanisa, misikiti, ofisi za umma na za binafsi, vituo vya kutolea huduma za afya, taasisi za fedha, vyombo vya usafiri pamoja na maeneo ya mikusanyiko ya watu kama vile masoko, viwanja vya mpira na vituo vya abiria kuweka vifaa vya kunawia mikono kwa maji tiririka na sabuni au maji yenye chlorine kwa ajili ya kuhakikisha usafi wa mikono. Aidha, kwa kadri itakavyowezekana, maeneo hayo yawekewe vifaa maalumu vya kuwekea vitakasa mikono, sanitizers dispensers. Tatu, kuweka maji yenye dawa ya chlorine au vitakasa mikono katika mageti ya kuingilia hifadhi zote au mahotelini kwa ajili ya kusafisha mikono ya watalii na waongoza watalii wote pamoja na wageni wote wanaopita katika hoteli. Nne, kuweka maji yenye dawa ya chlorine katika vituo vya mabasi ya abiria na mwendokasi kwa ajili ya kusafisha mikono ya wasafiri. Vile vile, tano, kuepuka kusalimiana kwa kushikana mikono. Tunarudia tena, kukumbatiana, kugusa pua, mdomo pamoja na macho kadri itakavyowezekana. Sita, ninazitaka hospitali zote nchini za serikali na zisizo za serikali kuweka zuio la idadi ya watu au ndugu ambao wanaenda kuwaona wagonjwa. Na maelekezo yangu ni kwamba wanaokwenda kuona wagonjwa waliolazwa idadi yao isizidi watu wawili kwa siku kwa kila mgonjwa mmoja. Na pia tunawataka wananchi kutoa taarifa kwenye ofisi za afya au vituo vya kutolea huduma za afya endapo watamuona mtu mwenye dalili za ugonjwa wa COVID-19. Kwa hiyo tunawashukuru wanahabari, kama kuna maswali, fafanuzi, tuko tayari kujibu. Ndio, please.
Naitwa Lucy.